Kijana mmoja anauguza majeraha baada ya kupigwa risasi kwenye uvamizi wa punde zaidi katika eneo la Baragoi, Samburu Kaskazini, ambapo mbuzi 50 waliibiwa kwenye uvamizi huo. Kwa mujibu wa walioshuhudia tukio hilo ni kwamba mtu mwingine mmoja amejeruhiwa na kwa sasa anatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu. Baada ya tukio hilo, maofisa wa polisi wakishirikiana na wananchi walirudisha baadhi ya mifugo ambayo ilikuwa imeibiwa kwenye shambulizi hilo.
Ndio mtu wa kwanza tu alipatikana kwa mbuzi ya, na waizi walikuwa around watu sita. Tumekuwa na mashambulizi ya wizi ambao ziko hiyo wizi kidogo kidogo ziko, lakini ile meja ati leo imefahamiwa mahali fulani watu wamekuja 200, 300, hatujawahi kuwa nayo.
Na nataka kuambia watu wetu wa Wasamburu na Waturkana, jameni, ifike wakati wa kuwasha uhasama ya namna hii. Ifike wakati tufanye mambo mengine kama Wakenya wengine, tufanye maendeleo mengine kama Wakenya wengine.
Na kutoka Samburu County tumechoka kupoteza vijana wenzetu kila siku hapa Baragoi. Naomba pia Wasamburu, jamii ya Wasamburu wasichukue sheria kwa mkono yao, watulie kwa wakati ya uchaguzi, tumalize kupiga kura. Serikali mpya ambayo itakuja waangalie kabisa mambo ya insecurity upande ile ya Baragoi.